Timu yangu imeperform vizuri na kila mtu ameona mpira mzuri. Bahati mbaya tumetengeneza kosa moja ambalo limetugharimu kwa mchezaji wetu kujifunga, lakini nafikiri bado tuna nafasi ya kuendelea kujenga timu kwa sababu nafikiri timu ina miezi miwili, kwa sababu wachezaji wengi ni wapya, lakini naona kama wana improve kidogo kidogo. Nafikiri tuna nafasi ya kuendelea kujenga timu ambayo itakuwa imara kwa ajili ya kushindana.
Kocha, Simba amecheza sare na ilikuwa ni timu inaingia kuanzia na tofauti msimu huu. Hakuna mechi yote ya ushindi.
Wakati mwingine ni upepo ambao unapita kwenye timu, kwa sababu unafanya kazi kwenye kiwanja cha mazoezi, ukija kwenye mechi unakosa matokeo, lakini hupaswi kukata tamaa. Cha muhimu kuendelea kupambania kile ambacho tunakiamini na vitu ambavyo tunatengeneza mazoezini. Nafikiri huu ni upepo ambao mbaya upo unapitia kwetu sisi, tutakaa sawa kwa sababu nafasi bado ipo na muda bado upo.
Wengi tarajia unaweza kupata alama tatu leo kutokana na mchezo wa wahisani kushinda mbele ya Simba.
Ya, nilitarajia hivyo.
Simba kama ubingwa mgumu mbele ya Yanga sasa.
Nafikiri nitarajia hivyo, lakini kwa wapenzi ambao wamekuja kiwanjani wameona standard ya dabi, namna ambavyo timu zote zimeperform, ndio kitu cha kwanza ambacho kama kocha nitakiwa kukijenga, kuonyesha kwamba watu wanaiheshimu dabi na kila mtu ameona wamepata goli moja na wapongeza, wamepata ushindi, lakini kwa maana performance kama tulishabiana. Kwa hiyo ni improvement kwangu mimi, na bahati mbaya tumepoteza, lakini hatujakata tamaa, bado nafasi tunayo.
Timu bado haijafanikiwa kupata matokeo, huu mchezo wa nne sasa hivi, ambapo pia tunaona kwamba kwenye kucheza Yanga Princess inacheza vizuri.
Muulize swali lingine jamani, mwenye swali hapa.
Unadhani timu yako inakuwa sehemu gani ambayo unatakiwa kuifanyia marekebisho zaidi?
Nafikiri tuna shida kwenye eneo la mbele, kwenye eneo la umaliziaji, kwa maana kutoka kwenye midfield kwenda kwenye striker ndio eneo pekee ambalo linatusumbua. Kama unavyoona mechi nyingi tumeweza kuzuia vizuri na tumeconcede goli chache, lakini tumeshindwa kufunga magoli mengi. Nafikiri bado tuna nafasi kwenye kiwanja cha mazoezi kwenda kurekebisha makosa ambayo yanaonekana kwenye mechi.
Mwalimu, nafikiri mwisho wa msimu unaiona timu yako katika nafasi gani mpaka dakika hii, nafasi ya 7?
Mimi nafikiri kazi yangu ni kuendelea kufanya kazi kwenye kiwanja cha mazoezi. Ni wapi utakuwa msimu ujao, kila kocha anatarajia matokeo mazuri kwenye timu yake, lakini bado tuendelea kupambana, tuendelea kujenga timu tukiamini kwamba tunao nafasi ya kufanya vizuri.
Kuna pressure nyuma yako ambayo pengine ulipewa na Yanga kwamba uchukue ubingwa?
Hapana, mimi sina pressure. Nafikiri viongozi ni watu wa mpira na kila mtu ameona performance ya timu. Ni kweli kwamba kila mtu anahitaji kuwa bingwa na ilikuwa ndio plani yetu ya kupambania ubingwa. Bado nafasi ipo, mechi bado zipo nyingi, nafikiri tuna nafasi ya kufanya vizuri. Asante.
Smiles in the face of the Simba family, because this match means a lot to them, and we've managed to win, which is very, very important. So I would say that they should keep supporting the team, and we'll also continue to make them happy.
Your first victory with the team against the Young African. How game is it today?
Yeah, derby matches are not easy to play, no matter how the form that you have, it can go the other way around. So all that we wanted to do is to keep our composure and then do the needful, which is winning.
Are you satisfied with what you see in your squad today?
Oh, I'm okay because they played very well, even though we were not able to put the ball on the turf and play the way I was expecting them to do. But they were able to hold their opponents very well so that they cannot get the opportunity to convert any chance. But we had so many chances that we should have converted. But unfortunately, we couldn't do that, and I'll say that it's a game.
Coach, congratulations for the winning.
Thank you.
I want to know, you expected this kind of football which your opponents played today?
Yeah, Yanga Princesses, I think they play very well because they also know what it takes to play this game. And it's a pride for them, even if they are on relegation and they are able to beat Simba Queens, they'll be happy. So I know they were so happy, they were so much ready to play. And then I really have a respect for them because they played very well as well.
3 points on the pocket, still on the top of the table. Still retain the championship.
We are on course. We are on course because we still have matches to play. So we take match at a time.
So far, how do you level the competition level of the league itself?
I'm very happy. The level is very good. And then the spectator here is very good as compared to my country. For Ghana, it's only when we are playing a final game that you see fans trooping in like this. But for here, I've been watching many matches. You see that the fans, they come To support their team, which is very good for women football in Tanzania. I'm very much impressed.
Coach, you won the game.